Huko mkoani Mtwara, kiwanda cha saruji cha Dangote kilichoko mkoani Mtwara kimeipongeza serikali kwa kuipa gesi inayosaidia kupunguza gharama za nishati ya umeme iliyokuwa inatumika kukiendesha. Taarifa zaidi tujiunge naye Tina Mtua.
Akizungumza na Dira TV, meneja mkazi wa Dangote, Jagati Rate, amesema hatua hiyo ya serikali ya kujenga mtambo wa gesi imesaidia upatikanaji wa saruji kwa wingi ndani na nje ya nchi, huku ikiwezesha serikali kupata fedha za kigeni na mapato yatokanayo na kodi.
This hotel or this big tower was made about 30 years ago. I'm talking about 80.
Naye msimamizi wa kanda ya kusini ya kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, Doto Stanley, amesema hivi karibuni amepokea taarifa akisema kiwango hicho kimechangia takriban asilimia 75 ya mapato ya mkoa wa Mtwara, ikiwa ni pamoja na kutoa ajira kwa Watanzania na bei za saruji kushuka.
Kuboresha miundombinu ya barabara, maji na umeme na kusogeza taasisi ambazo zinahudumia wawekezaji moja kwa moja ikiwemo kituo cha uwekezaji. Mwamko wa uwekezaji kanda ya kusini umekuwa ni wa tofauti kidogo, na kuna uwekezaji ambao tumeanza kuona kama mtakavyoweza kutembelea kuonyesha kwenye baadhi ya miradi ya uwekezaji ambayo imekwisha kufanyika katika mikoa hii ya kanda ya kusini. Baadhi ya miradi ambayo iko hivi karibuni, kuna miradi ambayo imekwishaanzishwa mkoani Lindi, Dangote Cement ambao sasa hivi unazalisha simenti ya kutosha na kusababisha kuondoa ule upungufu wa sementi ulio katika soko la sementi Tanzania.
Amesema kuwapo kwa mazingira bora ya uwekezaji kutasaidia kuvutia na kupanua mradi huo na kuwekeza katika maeneo mengine mapya ambayo yana uwezo nayo, ikiwemo uzalishaji wa sukari, vinywaji na chakula. Aidha, Dangote imeipongeza TIC kwa kuwa mstari wa mbele kusaidia kupata msaada wa haraka kutekeleza kazi zake katika mazingira rahisi. Dangote ni mradi mkubwa uliopo kijiji cha Msijute, Mtwara, unaotumia teknolojia ya kisasa kuzalisha saruji. Tina Mtua, Dira TV, Dar es Salaam.
Shukran sana Tina kwa taarifa hiyo.